Katika siku ya leo nilitenga kuja kuona mradi wa East Africa Commercial and Logistics Center hapa Ubungo katika stendi ya zamani ya Ubungo. Nimekuja kuona mradi huu kama ambavyo tumekuja kuelezwa mradi utakuwaje, lakini niwakumbushe tu mradi huu ni wa muda mrefu, umeanza 2013, leo ni miaka 10. Kwa hiyo manispaa ya Ubungo wao wanakuwa ni wabia wa mradi huu, kwa maana kuwapa eneo hili hawa wenzetu kampuni hii kuweza kuwekeza. Ni mradi mkubwa. Nilikuwa naangalia dola milioni 118, nikamwambia mfanyabiashara huyu mwenzangu anipigie kwa sababu anaendaenda China. Naibu meya amefanya kazi hiyo, amekuta ni bilioni 280. Kwa hiyo ni hela nyingi sana za kuwekeza katika mradi huu ambao kutakuwepo na maduka 2,060. Kwa hiyo ni logistic center kubwa, logistic center kubwa ambayo imewekwa kimkakati. Wote tunajua kwamba hapa ndo makutano ya barabara zote. Kwa hiyo limekaa kiurahisi kufanya biashara, lakini pia mradi wenyewe scope yake ni kubwa, haihudumii tu kwa ajili ya Tanzania, ni East Africa. Mradi huu ni rafiki kwa wafanyabiashara wa Tanzania, na mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nitafanya jitihada sasa za mradi huu ueleweke vizuri. Wadau wote wanaoguswa ambao wanatakiwa kushiriki katika mradi huu tutawaleta pamoja siku hadi siku. Tutaleta jukwaa la biashara, tutawaleta watu mbalimbali waje, taasisi mbalimbali za biashara kuja kuona na kujifunza katika mradi huu.
Kuweko kwa hiki kituo hapa cha biashara kwa ajili ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwanza kinapanua wigo wa wafanyabiashara wengi zaidi kushiriki katika kufanya biashara, sio kwa Dar es Salaam tu peke yake, lakini hata kwa nje ya Dar es Salaam na hata kwa nchi za jirani. Lakini hivi ni vitu ambavyo havishindani. Kama tunavyojua hata sasa hivi Kariakoo nafasi zimejaa, hazitoshi. Hii itakuwa ni fursa nyingine sasa kwa watu wengine nao kuja kuwekeza katika biashara zao huku Ubungo. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu wote wanalenga kusaidia wafanyabiashara, kwanza itawapunguzia karaha ile ya watu kuwa lazima waende China wakalete bidhaa waje wauze. Zile bidhaa ambazo zinaletwa hapa tayari na wale wazalishaji wa China, itakuwa tayari imeshawapunguzia gharama wa Tanzania ambao walikuwa inabidi waende wenyewe kuagiza au wakazifuate au wakaagize. Hiyo ni moja. Lakini pia kwa sababu zimesogea hapa, hata unafuu wa bei utakuwa kidogo afadhali. Lakini nafikiri hata aina ya bidhaa zitaongezeka kutokana na uwekezaji utakaowekwa hapa. Kwa vyovyote vile soko litapanuka, walaji wataongezeka, wafanyabiashara wataongezeka na manufaa yatakuwa ni makubwa kwa taifa kwa ujumla. Nafikiri huu wasiwasi utaondoka kadri huu mradi unavyozidi kukua na kuona kuwa haumzuii mtu wa kule kufanya biashara kwa sababu tu huku kumeanzishwa. Kwa hiyo hii ni swala tu zima la jinsi ambavyo mtu atajiposition kibiashara ili atumie hii fursa ambayo inajitokeza hapa.